رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati al-iman wal islam. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu wapenzi watukufu, darasa itakayokuwa hewani ni darasa yetu pale tulipomalizia jana darasa yetu ya Idi, bado tunaendelea nayo na insha Allah taala. Allahumma nawaina at-ta'lima wa ta'alluma wal-istifada wal-ifada wal-hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. عيد الفطر أو عيد الأضحى ni masiku ya kula na kunywa. Ni haramu kufunga siku ya Idi. Tawatarat al-adilla, dalili ni nyingi sana zimefatana juu ya kuharamisha mtu kufunga siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku ya kula na kunywa. Siku ya Idi ni siku ya kushughulika na ibada aina tofauti tofauti. Siku ya Idi ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia waja wake washughulike na kumshukuru yeye kwa kumaliza ibada mbili ambazo ni faradhi, ambazo ni wajibu kwenye Eidul Fitri baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anashukuriwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta ibada ya sala ya Eid, siku kuu, watu wafurahie juu ya kumaliza neema ile ambayo alokuwa amewajibishia waumini. Na kwenye Eid al-Adha, baada ya kumaliza ule wajibu wa haji, wanatakiwa waumini wale wanywe, wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, washughulike na kuleta tasbih kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, washughulike na istighfar. Twaendelea pale tulipokuwa tumeishia darasa iliyokuwa imetangulia. Jengine lilosuniwa katika ile siku ya Eid, ayakula fi Eid al-Fitri qabla as-salah, muumini ale katika Eid al-Fitri kabla ya kwenda kwenye sala. Hii Eid inayosaliwa baada ya kumaliza wajibu wa saumu ya Ramadhan, mtu asende kwenye sala kabla hajaonja chochote, na imesuniwa kupata tende kwa mbili, kwa moja au kwa tatu au kwa tano, ziwe witri. Wa ayakuna almakula tamratin witran, na kiwe kinacholiwa pale kabla ya kwenda kwenye sala iwe ni tende, tena zende kwa witri, kwa moja au kwa tatu au kwa tano au kwa saba na kuendelea. Fahuwa almuradi ziwe witri. Wa yuakhiru al-akla fi al-adha hatta yarji'a min as-salah. Ile siku ya Eidul Adha Acheleweshe kula mpaka hakikisha amekwenda kusali, amekwenda msala, amesali, ameng'oka kule msala, anarudi kufika nyumbani ndo apate kula. Hii ni sunna kufanya hivyo. Tazungumza mambo ya kufanya siku ya Idi, sawa itakuwa ni Idul Fitri au Idul Adha, mambo yaliyosuniwa kuyafanya. Twakumbushana, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kumbusha, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbusha, hakika ya ukumbusho unaofaa wale ambao ni walokuwa waumini. Na siku zote kitu hukumbushwa hakiji, mtu hukumbushwa kile alichokuwa anakijua. Suna zote hizi natambua mwazielewa vizuri sana waumini, bali tuko katika uwanja, katika daraja, katika cheo cha ukumbushaji. Ima riwaya ya Imamu Tirmidhi na Ibn Majah, riwayatu Tirmidhi wa Ibn Majah, riwaya Imamu Tirmidhi na Imam Ibn Majah anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana la yakhruju yawm al-fitr hatta yakula, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kutoka katika Eid al-Fitri mpaka awe ameshakula. Wala yakul yawm an-nahri hatta yusalli, wala yakul yawm an-nahri hatta yusalli. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa katika Eidul Adha hawezi kula, hawezi kuonja japo kokwa moja ya tende mpaka awe amekwisha kusali salatul adha, ndipo atakapokula. Hizi ni suna tunatakiwa tuzifanye, tuzidumishe waumini. Ni moja katika mambo yanayotaka kufanywa siku ya Idi kwa aliyekuwa mdogo na aliyekuwa mkubwa, mwanamke, mwanamume. Ni siku yako ewe muumini, ni siku yako ewe msikilizaji unayeshuhudilia na kutazama, ewe unayekumbushwa. Ukikumbushwa kumbushika, yafanye hayo, unapata malipo. Jengine linalotakiwa kukithirishwa siku ya Idi, an yuaddiya sadaqata alfitri qabla khuruji nnasi ila sala. Zakatul fitri tulizungumza pahala pake kwa upana, lakini ile kipengele cha kati ya kutoka kwenda katika sala na kuitoa kabla ya kusali ndicho tunachokikumbusha. Inastahiki siku ile lifanywe hili. Ujikumbushe kabla ya kwenda kusali, ukumbuke jamani, nishatoka mimi kwenda kusali, zakatul fitri nishaitoa. Kama hujatoa ukatoa kwanza, ndio ukimbilie msala kwenda kusali salatul Eid. Ayuaddiya sadaqatal fitri qabla khuruji nnasi ila sala, atekeleze kutoa zakatul fitri kabla ya kutoka kuelekea au kabla ya kutoka watu kuelekea kwenye kusali, kwenye msala kwenda kusali salatul Eid, Eid al-Fitri. Na jengine linalotakiwa kukithirishwa, kathratu sadaqati nafila hasabu taqati wat-tawsiati ala al-ahli biziyadatin an adatihi liyughniyahum an as-su'al. Pakithirishwa mno kutolewa sadaka za sunna, sio ile zakatul fitri, sadaka za sunna siku ile ya Idi watu wakithirishe kwa mujibu ya uwezo wa mtu yule mtoaji, atazame kwake kuna nini ndo azidi kutoa, asije akatoa akamaliza akawa anadaiwa kwake, na kwake anatakiwa afanye kitu gani?
Tawsiatu ala al-ahli ziyadatan an adatihi, aongeze apanue lishe siku ile ya Idi, aongeze vinywaji siku ile ya Idi, liyughniyahum ani sual, ili aweze kuwakinaisha na kuwatosheleza watu wa nyumbani kwake wasije kuwa wanaombaomba. Turudi wa kathratu sadaqati nafila hasabu taqati wa tawsi'ati ala al-ahl ziyadatan ala adatihi liyughniyahum an sual. Kabla ya kuendelea mpaka mwisho, kathratu sadaqati nafila hasabu taqa. Waumini twatakiwa siku ya Idi tukithirishe kutoa sadaka ambazo si za wajibu, ni sunna hizo, tukithirishe kutoa, hasa kwa mji wetu wa Zanzibar. Siku ile ya Idi, mnajua kuna kitu kinaitwa mkono wa Idi. Tusiwe mabakhili hata kidogo, tuchenchishe pesa. Kama unaona kutoa Msimbazi, watoto bado wanamiminika tu kuja kwako, basi jiandae kabisa ukazichencisha, alala aqale 200 200, 500 500, hata 100 100, hata 50 50, kwa sababu watoto wanapanga, wanakwenda kwa safu, wanajipanga. Na wale waliokuwa na uwezo watoe vile Mungu anavyokujalia, hasabu taqa, kwa mujibu au kwa mtazamo wa uwezo wako. Na yule ambaye hali yako ni duni, usikose kabisa kutoa sadaka. Sadaka hizi ndogo ndogo tushapita nyuma huko, zinazima makasiriko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukawa unaona nyumbani kwako kuna yumba, kumbe hutoi sadaka japo chembe. Kithirisha kutoa sadaka, hasa siku ya Idi. Watoto wanapita, salamu alaikum, mkono wa Idi, anayekujua na asiyekujua, mwenye hali nzuri na asiyekuwa na hali nzuri. Imezoeleka Zanzibar. Hata kama utafunga geti, mfano watagonga tu geti na majumba mageti ndio kabisa ni kugongewa nganga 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 utoke. Sasa jiandae kabisa na chenchi, chenchisha, uwe na chenchi nyingi. Na bahati nzuri au bahati ndio tuseme bahati nzuri, sherehe za sikukuu sawa Eidul Fitri au Eidul Adha Zanzibar zinakwenda mpaka siku 4, na watoto bado wanapita tu mkono wa Idi, mkono wa Idi, baba mkono wa Idi, kaka mkono wa Idi, mjomba mkono wa Idi, ami mjomba, ami mkono wa Idi. Mwajua vizuri mno. Kwa hiyo sote tuwe na maandalizi ya aina hii. Kumbe ni suala zuri linalofanyika, kumbe ni suala linatekelezewa sheria ambayo limesuniwa kutoa, kuwapo wanaostahiki, kuwapo wanaotaka mkono wa Idi, kuwafurahisha watoto kwa sadaka. Ama mtu nyumbani kwake lazima ajitahidi pabadilike vyovyote iwavyo. Chenchi kama umezoea siku zote mlo aina fulani, siku ya Idi wabadilishie. Lengo kubwa lililotajwa na wanawachuoni, liyughniyakum ani sual, ili uweze kuwakinaisha na kuwastopisha kuhaha na kuhangaika kuombaomba siku ya Idi. Baba, mwanafamilia, ndugu, tazama dhawil arham, utafurahi wao wanatoka kwenda kuombaomba. Mtazame dada yako, mtazame kaka yako, kama hali yake ni ngumu, mkinaisha ile siku ya Idi awakinaisha watoto wake wasije kuwa wanatoka kuwa ombaomba siku ile ya Idi. Washikamanishe na nyumba yake barabara kwa kuwapelekea kinachowakinaisha.
Na kwako pia fanya hivyo hivyo, ukaweza kuwazuia kutokuwa wenye kuombaomba siku ya Idi. Al-Eidu, yaumul Eid, yaumul akli washurbi, yaum ash-shukr, yaum adh-dhikr, yaum istighfar, yaum at-tasbih, yaum at-tahlil, yaum al-hawqal. Siku ya Idi ni siku ya kula na kunywa. Siku ya Idi yaum al-muhanaa, ni siku ya kupongezana. Siku ya Idi ni siku ya kuleta istighfar. Siku ya Idi ni siku ya kuleta tasbih. Siku ya Idi ni siku ya kuleta tahlil. Siku ya Idi ni siku ya kuleta la ilaha illa Allah, yaum tahlil. Siku ya Idi ni siku ya hawqal, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Siku ya Idi ni siku ya kupeana hongera. Yaumul Eid yaumu idhhari albashasha walfarhi. Siku ya Idi ni siku ya kudhihirisha kuwa na bashasha, kuwa na furaha. Unadhihirisha furaha, unadhihirisha bashasha. Utawakuta wengine siku ya Idi ni siku wanakunja nyuso wasiombwe, mkono wa Idi usipite kwake. Siku ya Idi ni siku ya kukera familia. Sivyo tunavyofanya, tuache kufanya hivyo. Siku ya Idi iwe ni siku ya idhhar albashasha walfarha fi wajhi man yalqahu min almu'minin. Ni siku ya kukunjua uso, ni siku ya kukenya, ni siku ya kuwa na furaha ndani ya moyo mpaka kwenye mdomo na uso. Ni siku ambayo ya yule unayekutana naye ahisi una furaha katika watu na waumini na Waislamu, hata wale wasiokuwa na Waislamu wajua wewe leo una furaha kwa sababu umo ndani ya siku kuu, umo ndani ya Idi, Eidul Fitri, Eidul Adha. Sio siku ya kukunja nyuso kabisa, na kukunja uso sio sifa ya muumini katika siku zote. Ni siku ya kusalimiana, ni siku ya kupeana mikono. Wa ziyaratul ahyai min al-arham wal ashab, ni siku ya kutembeleana kwa wale waliokuwa hai. Min al-arhami dhawil arham, katika familia ya nasabu, nasabu ya mume, nasabu ya mke, ni siku ya kutembeleana. Wal ashab, na marafiki. Siku ya Idi ni siku ya kutembeleana. Unakwenda kwa marafiki, usende umekunja uso, umekosa bashasha, umekosa furaha. Hata kama huwezi jilazimisha uwe na bashasha, uwe na furaha. Siku ya kutembeleana familia, siku ya kutembeleana marafiki. Idharu alfarhi wassurur watawthiqa lirabitati alukhuwati walmahabba, ni siku ya kudhihirisha furaha ya ukomo wa furaha, siku ya kukunjuliana nyoyo, kuthibitisha mafungamano ya udugu na mapenzi. Maana ukitaja mapenzi mara nyingi watu wanafahamu vibaya, ni siku ya kwenda katika viwanja vya Mnazi Mmoja na Maisara na viwanja vingine duniani au viwanja vingine hapa Zanzibar, wanakwenda kufanya ufuska. Sivyo.
Ukitaja kitu mapenzi, wanahemkwa watu. Mapenzi anayotaka hapa ni mapenzi yale anayozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutii sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa ajili ya siku hii aliyoijalia kuwa ni siku ya neema. Lirabitati al-ukhuwati wal mahabba, kwa ajili ya kufungamanisha mapenzi katika udugu, kwa ajili ya kufunga mfundo wa udugu kwa mapenzi, kwa ajili ya kufunga mfungo mkataba wa urafiki kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alwilaya lillah, albaraa lillah, kunusuriana kwa ajili ya Allah, kutengana kwa ajili ya dini ya Allah. Mahabbatu lillah, ghadabu lillah. Kukasirikiana, watu wakasirikiane kwa ajili ya Allah, mmoja akiwa anakwenda kinyume na vile anavyotaka Allah. Ukimkasirikia basi umkasirikie kwa ajili ya Allah, na ukimpenda umpende kwa ajili ya Allah, na ukimnusuru umnusuru kwa ajili ya Allah. Yaumul Eid yaumu idhhar lilfarhi wassurur wa tawthiqan lirabitati al-ukhuwa walmahabba, ni siku ya kudhihirisha furaha, siku ya kuweka ukweli wa mafungamano ya udugu na mapenzi. Tusannu ijabatul muhanni, siku ya Idi ni siku ambayo imesuniwa kuitikia hongera unayepewa na Muislamu mwenzie. Ni siku imesuniwa kuitikia salamu unayepewa na muumini mwenzie. Ni siku ya kupeana hongera. Bitaqabbalillahi minkum ahyakumullahu kullu ami wa antum bikhair. Ni siku ya kuweza kusema Mungu atukubalie kwenu nyinyi, Mwenyezi Mungu auhuishe Idi yenu hii kwa kila mwaka muwe nyinyi katika kheri. Pale anapokuambia Eidu Said, Eidul Mubaraka, yule anayekwambia Eidu Said, Idi nzuri, Eidul Mubaraka, Idi yenye kheri chungu nzima, useme wewe imesuniwa kuitikia hivi kwa kusema taqabbala Allahu minna wa minkum, Mungu atukubalie sisi na nyinyi. Ahyakumullahu wa iyana, Mungu akuwekeeni siku ya leo ya Idi imehuyuika kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu am wa antum bikhair, kila mwaka muweze kuwa katika kheri ambayo aliyoijalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nasema kwenu nyinyi waumini, Eidu Said, Eidul Mubaraka. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin. Muqaddam.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.